Munyoro, please don't talk about 2007, 2008. It seems you don't know what you are saying.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kutokana na matamshi ya Rigathi Gachagua ambayo aliyasema hapo jana akiwa kwenye mahojiano na Obinna, alisema ya kwamba tunapoelekea kwenye ule uchaguzi wa mwaka wa 2027, Kenya wasipokuwa waangalifu, huenda tukashuhudia matukio kama yale ambayo yalifanyika kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2007 2008, ambapo kulishuhudiwa fujo hapa nchini Kenya, wananchi wengine wakauawa na wengine wakaumizwa kutokana na zile kura za uchaguzi za mwaka ule wa 2007 2008. Na sasa Rigathi Gachagua anawaonya wale makomishna hapa nchini Kenya ambao watakuwa wanasimamia hizo kura za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Anawaonya ya kwamba maamuzi yao ndiyo yataamua amani ambayo itapatikana hapa nchini Kenya. Haina haja wao kulazimishia wananchi utawala wa William Samoei Ruto kwa muhula mwingine kama wananchi wamekataa. Kwa hivyo watoe maamuzi ambayo yatakuwa ni ya haki, maamuzi ambayo yatakuwa yanawafurahisha wananchi. La sivyo huenda nchi ya Kenya ikatumbukia tena kwenye vita, watu wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe kama tu vile ambavyo tulishuhudia kwenye kura za uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2007. Na baada ya Rigathi Gachagua kutamka yale maneno, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi nja kimya na kumuonya Rigathi Gachagua kuhusiana na hayo matamshi ambayo aliyasema kuhusiana na fujo ambayo huenda ikashuhudiwa pale mwaka wa 2027 endapo wale makamishna watatoa maamuzi ambayo yatakuwa ni ya kumpendelea William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ambaye sasa hivi amekuja kutengwa sana na wananchi. William Samoei Ruto na uongozi wake umekuja kukataliwa na wananchi. Na kwa hivyo endapo wale makomishna pale IEBC wataamua kumleta William Samoei Ruto kama rais, ni jambo ambalo halitawafurahisha wananchi na pengine wananchi wataanza kukataa kwa kuingia kwenye maandamano ama kufanya jambo lolote ile ili kuonyeshana ya kwamba hawafurahishwi na huo utawala wa 2027 kama tu vile ambavyo ilifanyika pale mwaka wa 2007. Sasa hivi watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza iko na wasiwasi kwa sababu wananchi wameanza kuimba nyimbo wakisema ya kwamba ni one term. William Samoei Ruto ni one term president. Hawako tayari kumpigia tena kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kiongozi wa upinzani sasa hivi ambaye ni Rigathi Gachagua ndio anasukuma hii one term, anawaongoza wananchi ili kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, na ni jambo ambalo aliwafurahishi wandani wa William Samoei Ruto kama vile wabunge, magavana na mawaziri. Na wakati Rigathi Gachagua anaendelea kuikosoa na kuikejeli serikali ya Kenya Kwanza, ndio unaona hawa mawaziri wanajitokeza na kuanza kutetea serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sisi kama wananchi tunachoomba sana hapa nchini Kenya ni amani. Kuanzia sasa hivi mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 27 na hata baada ya huo uchaguzi, nchi ya Kenya iendelee kuwa na amani. Haina haja ya vita, haina haja ya kushuhudia yale mambo ambayo tuliyashuhudia kule mwaka wa 2007 ambapo watu walikuwa wanauliwa ndani ya kanisa, watu walikuwa wanauawa kwa sababu ya tofauti za kisiasa, kwa sababu ya kiongozi mmoja tu ambaye alikuwa anatofautiana na viongozi wengine katika serikali ya wakati ule. William Samoei Ruto ni mmoja ya wahusika wakubwa katika hizo ghasia za baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2007 ambapo tulishuhudia vile ambavyo walielekea mpaka kule ICC na hatimaye ile kesi yao ikaweza kutamatika. Na hilo ndio jambo ambalo watazamaji wangu, sisi wananchi tunastahili kujiepusha nalo kabisa. Hakuna haja ya ghasia ama kutofautiana kwa sababu za kisiasa ambazo ziko ndani ya serikali sasa hivi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ambaye amemuonya Rigathi Gachagua kuhusiana na yale matamshi ambayo ameyasema kuhusiana na uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027 na ni nini ambacho kitatendeka endapo hawa makomishna wetu pale kwenye IEBC wataamua kumpatia William Samoei Ruto uongozi ambao pengine hautakuwa ni halali. Hebu jioneni watazamaji huu ujumbe kutoka kwa Oscar Sudi, lakini kwanza nawaomba watazamaji, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wamunyoro, please don't talk about 2007, 2008. It seems you don't know what you are saying. Watu wetu walipitia mambo haitawahi rudiwa katika taifa la Kenya. Omba kura, tafuta namna yoyote. Tusi William Ruto, tusi Oscar Sudi, tusi Ichung'wah Kimani Ichung'wah, tusi everybody. Ropoka vile unaongea ara hata kwa mdomo. Lakini usiongee maneno ya 2007, 2008. You are becoming too reckless. Yaani unaongea vitu zingine za ajabu sana. You're not a leader, you are stupid. Hati unasema ati 2027 election sijui ikifanyika nini. Wewe, my friend, hata hutawahi kuwa chairman wa DIP. Mambo yako iliisha. That's why you are after. Chunga sana ulimi. Sisi viongozi ndio tunachochea wananchi. Sisi viongozi ndio tunaongea matope kushinda hata wananchi. Sasa wewe unaweza ongoza nani na hiyo ujinga yote uko naye? Be careful wewe Wamunyoro. And don't be stupid. Na wewe umeenda nyumbani one way. Very stupid.
The mood in the country.
Yeah. If you're gauging election.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here.
Okay.
207 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient. The 2 years is too far away.
Naam, habari zingine kutoka kule ODM ni kwamba huenda kuna muungano ambao utatengenezwa kati ya Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kuna huyu seneta wa Siaya County ambaye ni nduguye Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama Oburu Odinga. Akizungumza hapo jana alisema ya kwamba kama Rigathi Gachagua anataka kufanya kazi na Raila Amolo Odinga asubiri pale mwaka wa 2027 ndiposa wakuje wajiunge na Raila Amolo Odinga ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Lakini kwa sasa hivi asubiri tu ODM ifanye kazi na William Samoei Ruto mpaka pale 2027, alafu baada ya hapo kama ako na haja na Raila Amolo Odinga basi wakuje waungane na kutengeneza serikali ambayo sasa itakuwa inakabiliana na William Samoei Ruto kwenye uwe uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Oburu Odinga, watazamaji wangu, alafu tutaendelea.
When we told them, including Gachagua, that Raila was the right leader to lead this country and give shares to everybody, they refused and supported Ruto. But now, when we are also talking to the same Ruto they went to support, they are telling us, you come, you come and join us, you come and lead us, we are going to give you Kura. What is the assurance that they will give Raila Kura? There is no assurance. But if they want to give Raila Kura, let them wait for us to work for our people now. And when 2027 comes, let them come and talk to us and tell us what they have on the table for us. But as for now, we are saying sorry, sorry, sorry. We are continuing. We are in the broad-based government, and we don't regret being there. Let us not regret and let us not talk too much, because development fears noise. Too much wrangling fear just causes discourse, and it does not give good.
Matamshi ya hawa viongozi wa ODM kuhusiana na broad based government ni ishara ya kwamba wako hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa muda. Hawako hapa kumsifia William Samoei Ruto forever ama kumsifia mpaka kwenye muhula mwingine wa pili. Hapana, wako hapa kwa sababu ya kumsaidia William Samoei Ruto atimize ahadi zake na mipango yake kwa Wakenya huu muhula wa kwanza, lakini kwa muhula wa pili mambo yatakuwa ni tofauti sana. Bado kuna wabunge na maseneta wa ODM ambao wanaendelea kusema ya kwamba wao hawako ndani ya broad based government, na hata Edwin Sifuna akizungumza hapo jana alisema ya kwamba kama wako tayari kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, basi ifikapo pale mwaka wa 2027 kwa mara ya kwanza, basi acha huyu William Samoei Ruto naye amsupport huyu Raila Amolo Odinga kwenye kiti cha urais na yeye aweze kuondoka kama kweli wanaona hii broad based government inafanya kazi vilivyo. Lakini hilo ni jambo ambalo lisilowezekana, watazamaji wangu. Sio Rais William Samoei Ruto sasa hivi kumsupport Raila Amolo Odinga kwenye huo uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, na badala yake tunajua tu matokeo yake ambapo Raila Amolo Odinga atajiondoa na kutafuta viongozi wengine ambao sasa watakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.